Kwa niaba ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini tunapokelea hapa ndani ya mkoa wa Mbeya. Mikoa hiyo ni mkoa wa Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Tumeambiwa hapa na mkurugenzi mkazi wa HJF Tanzania kuwa vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 1,190,000,000 vimetolewa kwa mgawanyo kama vilivyoelekezwa na mkurugenzi mkazi huyo. Asanteni sana kwa vifaa hivyo. Mungu awabariki sana. Wito wangu kwa waganga wakuu wa mikoa ni kuhakikisha kuwa wasimamizi wa hospitali na vituo vya kutolea huduma za afya vinavyonufaika na msaada huu wanavitunza na kuhakikisha vinatoa huduma ya mapambano dhidi ya Uviko 19. Hata hivyo, tunapaswa kuimarisha huduma hizo hasa kwa baada ya kupokea vifaa hivi. Pili, naomba kutoa msisitizo kwa waganga wakuu wote wa mikoa inayonufaika na kuhakikisha kuwa wanakuwa na ushirikiano wa karibu na wadau wa HJF ili kuangalia namna bora ya kuhakikisha vifaa hivi vinatumika kama ilivyolengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumepewa msaada huu, vifaa hivi vikatumike vizuri, vikatumike vizuri kama ilivyokusudiwa. Maana mkitumia vibaya taarifa zitatoka mbaya na hatuwezi kupata tena misaada mingine. Ninaelekeza pia kuwa hatuna sababu ya kushindwa kufikia malengo. Mimi nawaelekeza wataalamu wote, hatuna sababu ya kufikia malengo yaliyowekwa na Wizara ya Afya wakati mdau wetu yupo na shughuli za Uviko 19 anatusaidia kwa karibu kwa kushirikiana na serikali. Watendaji wote kwenye vituo hawana budi kuhakikisha kuwa shughuli hii sio ya mdau bali ni ya sisi sote. Serikali tunao wajibu wa makusudi kuhakikisha tunajitoa na kuhudumia wananchi wetu dhidi ya maambukizi ya Uviko 19. Hivi niseme tu kwamba ndugu wadau wa maendeleo, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejenga vituo vya afya vya kutosha kwa ajili ya kutolea huduma za afya. Hivi vifaa hivi vinaenda kukaa kwenye majengo mazuri ambayo yamejengwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Vifaa hivi vinatolewa hapa, naomba viwe kielelezo tosha cha upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wetu pindi wanapofika katika maeneo yetu ya kutolea huduma za afya.
Wenzetu hawa iliwapendeza kutembelea Tanzania na hususan kuja kujionea shughuli za utekelezaji wa afua tunazozitekeleza katika mapambano dhidi ya Uviko 19 na VVU. Kwa upekee kabisa tumekusanyika hapa kwa kuwa sisi kama shirika la HJFMRI tuna jambo la kufanya ambalo tumekuomba wewe uwe mgeni rasmi, na tunashukuru kwa kutukubalia. Ndugu mgeni rasmi, shirika letu lilikuwa ni mojawapo ya mashirika yaliyopewa fedha na mfuko rasmi wa Rais wa Marekani, yani PEPFAR, kupitia mfuko wa Walter Reed Army Institute of Research ya Idara ya Ulinzi ya Marekani ili kutekeleza afua za mapambano dhidi ya Uviko 19 katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Pamoja na kwamba sisi ndio wadau tunaotekeleza afua za mapambano ya VVU katika mikoa hii, msaada huu pia ulilenga kuimarisha utoaji huduma dhidi ya mapambano ya Uviko 19 katika jamii iliyopo kwenye mikoa hii, ikiwa ni moja ya kuwakinga WVU. Kwa kushirikiana na timu ya afya ya mikoa na halmashauri zake, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwa kila mwananchi anapata fursa ya kupata huduma bora zinazolenga kupambana na Uviko 19 katika upimaji, kinga na usaidizi wa vifaa tiba. Shirika la HJFMRI katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini limeweza na linaendelea kuimarisha huduma hizi kwa kuwezesha maeneo kadha wa kadha ambayo ni pamoja na utoaji wa mafunzo kwa watoa huduma za afya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kulingana na miongozo iliyowekwa na taifa na kimataifa, kuwezesha manunuzi ya mashine za kusaidia kupumua, mitungi ya gesi ya oxygen na vitendanishi vingine. Pia tumeweza kuwezesha timu za uendeshaji wa shughuli za afya za mikoa na wilaya kufanya usimamizi shirikishi kwenye vituo vya afya kuhakikisha watoa huduma wanatoa huduma ya chanjo mpaka kwenye ngazi ya jamii. Aidha, tumewezesha pia timu za mikoa na wilaya Kuweza kutoa elimu na kampeni kuhusu Uviko 19 na chanjo ya Uviko 19, ikiwa ni pamoja na kuziimarisha timu hizi kufanya usimamizi shirikishi wa shughuli za chanjo za Uviko 19, yani supportive supervision. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Nyanda za Juu Kusini nayo imenufaika kwa kuimarishwa uwezo wake wa kufanya vipimo vya Uviko 19.